ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا.
Na aliyepewa hikma bila shaka amepewa khairi nyingi.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
أتقن معاني التجويد، رتل قرآن التوحيد، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن، من تفسيره كان يزيد، ما أجمل ذكر الرحمن.
سلك المؤمن طريقه بهداية نور الإيمان، في المسجد صلى وتعلم، وسلاحه حفظ القرآن.
صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. صدق الله العظيم. Hizi aya ambazo nimezisoma tulizipita kidogo jana katika darasa letu la tafsir. Mola Subhanahu wa Ta'ala anamzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tumetangulia kusema kwamba Mwenyezi Mungu mara nyingine anazungumza na malaika, mara nyingine anazungumza na wanadamu wa kawaida, mara nyingine anazungumza na mitume, mara nyingine anazungumza na majini, mara nyingine anazungumza na wanyama, mara nyingine anazungumza na wadudu. Unaposoma Qur'ani unatamani uwe unaelewa maana ya Qur'ani, na kila neno tamu huwezi kujua utamu wake mpaka ulielewe. Hata mtu anapoandikiwa barua Mara nyingine kutoka kwa mtu ambaye yeye anampenda sana, kama haelewi ile lugha ya ile barua, yuko tayari aende kwa mkalimani, mtafsiriaji wa kutafsiri yale maneno, hataki kupitwa na hata neno moja. Mpenzi wangu anasemaje? Basi uko tayari ile barua mzima, kila neno unalipatia tafsiri zaidi ya 100. Hii neno amelitamka anakusudia nini? Fulani ameniambia neno fulani. Hilo neno moja tu litakupa dakika kadhaa ya kuwaza, kwa mtu unayempenda.
Kwa sababu imetoka
Ikiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndio anayetuzungumzia, basi uelewe kwamba maneno yake huwa ni matamu zaidi ya maneno ya mtu yoyote, kwa sababu Mola si mtu, Mola ni Mola. Kwa hiyo anapotuzungumzia maneno yake yanakuwa na utamu sana. Ilikuwa ni vyema sisi tujaribu kwa kila lugha itakayowezekana, kama vile tunavyotafuta kila namna ya kutaka kujua maana ya maneno ulioandikiwa na mtu unayempenda. Uko tayari uingie kwenye Google uangalie Google Translator kwa mfano. Uko tayari kwenda kwa mtu wa kutafsiria kuelezee. Uko tayari kuenda huyu kwa yule kwa sababu ya kupata tafsiri ya maneno ulioambiwa na mtu unayempenda. Sasa taban Mola Subhanahu wa Ta'ala anapotuzungumzia, ilikuwa ni vizuri sana sisi pia tujue Mola anatuambia nini. Nataka kufahamu, wala si aibu kwenda kununua tafsiri ya Kiswahili mfano, ukawa kila siku wewe unajisomea peji moja. Mungu leo nataka kumsoma katika ukurasa huu, ananiambia nini, ananifundisha nini? Ni vyema sana kujaribu sana mtu awaze mawazo namna hiyo. Anatuambia, alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufran. Anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, huoni wale ambao ama huwaoni wale ambao wamebadilisha neema ya Mola kwa ukafiri. Wa ahallu qaumahum dara albawar, na wakawapeleka watu wao katika nyumba ya maangamizi. Hapa Mola anatuonyesha watu waliopewa neema walipokufuru neema. Haijatosha wao kukataa ama kumkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali wakawachochea na wengine pia wamkufuru mpaka wakawatia motoni. Hata siku ya Kiyama wale watu watasema, ya Rabbi, sisi inna ata'na sadatana wa kubara'ana, wakatupoteza njia, fadhalluna sabila. Watu wanajitetea, wanajaribu kujitetea siku ya Kiyama, wakimwambia Mola, ya Rabbi, sisi tumewatii, tumewasikiliza wale mabwana wetu na wakubwa zetu, wakatupoteza njia. Unaona, Qur'ani yathibitisha kwamba kuna watu waliwapoteza wenzao. Ndio maana siku ya Kiyama wataanza kusema, sisi tumewatii hawa tukidhani walikuwa wakituongoza, lakini ndio wakatupoteza. Mola anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwaoni hao ambao wamebadilisha neema ya Mola kwa ukafiri. Kubadilisha neema ya Mola tulieleza jana kwa maelezo mafupi. Kila ulichopewa na Mola kinachokunufaisha huwa ni neema. Kila ulichopewa na Mola katika mwili wako, katika maisha yako, mali yako, biashara yako, uzuri wako, afya uliopewa, kila kitu alichokupa Mola ni neema. Na uelewe kwamba neema haimaanishi siku zote kuwa ni kheri tu, bali Mwenyezi Mungu ashatwambia tutawaonja kwa kheri na kwa shari pia. Unaweza ukapewa neema na ikawa ni kheri, lakini kheri hiyo ikawa ni mtihani kwako. Mola amekupa kukuangalia utafanyaje na hiyo neema. Wewe neema utafanyia nini?
Tumekupa hiyo
Kwa hiyo Muislamu anaishi katika maisha ya kutambua kwamba hata nikapewa neema, ile neema haimaanishi kwamba mimi ndo nimekuwa mzuri sana wa vitendo ndo maana nikapewa neema. Unaweza kuwa ni mzuri, Mwenyezi Mungu akakupa kwa sababu ya uzuri wako, yani kwa sababu ni mzuri wa tabia, ni mzuri wa mwendo, Mola akakutunuku akakupa zawadi ya neema, ikawa ni neema tu kwako. Lakini Mola anaweza akakupa neema na wewe ukawa ni mwema, lakini neema hiyo anakupa kwa sababu ya kukuangalia, huyu nikimpa neema ataifanyia nini hii neema? Atanishukuru nayo ama atakufuru na hiyo neema? Ndio pale hata unapopewa utajiri katika mkono, ukapewa nafasi, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekupa istakhlafaka fi, Mola amekufanya wewe khalifa katika hiyo pesa. Pesa ni zake, ni za Mola, kila kitu ni cha Mola. Almalu malullah wa antum iyalullah. Anaangalia Mola, huyu mimi na watu wangu sijawapa utajiri, wanaoitwa mafukara, wanaoitwa maskini, wanaoitwa kwa sifa nyingi ambao hawajiwezi. Huyu nimemwekea kusudi anafanyia kazi yangu ama anafanyia yake. Wala hujaambiwa usijenge, usiishi vizuri, usinunue kizuri, usinunue chenye thamani, hujaambiwa yote haya, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu, inna Allaha yuhibbu an yara athara ni'matihi ala abdihi. Mtume anasema kwamba Mola anapenda kuona athari ya neema zake kwa mja wake. Tutaelewa hiyo vizuri. Yaani Mungu akikupa neema fulani, fanyia nayo kazi nzuri. Mola amekupa pesa nyingi, kwa mfano, jenga nyumba nzuri ya kuishi ndani, kwa sababu hiyo ni katika moja ya kudhihirisha neema ya Mola kwako. Ya Rabbi, alhamdulillah, umenipa neema, naishi katika nyumba nzuri, nipate kukushukuru. Umepewa nafasi, nunua gari nzuri, kwa sababu ni neema. Mola atafurahi kuona neema zake kwako unazitumia vizuri. Haijamaanisha kwamba mtu asinunue vitu vizuri, wala asijenge nyumba nzuri, wala asiishi maisha mazuri, wala asivae mavazi mazuri. Yote hayo tushahalalishiwa na Mola, ni halali. Tayyibati ma razaqnakum, ni katika vizuri tulivyoneemeshwa na Mola. Kwa hiyo Mola anapenda kuona athari ya neema yake kwa mja wake. Usijidhalilishe ikiwa Mola hajakuweka kwenye maweko ya kudhalilika. Jiweke vizuri, jitengeneze vizuri, tumia vizuri, tembea na gari nzuri, tembea na, lakini wakumbuke na wenzako, gari langu ni langu, lakini yoyote atakayeweza kusaidiwa nitamsaidia naye. Mathalan, unaenda wapi? Twende. Huyu hana, shika. Nani ana shida? Shika. Yaani watu Mwenyezi Mungu amewapa wanaonyesha athari ya Mola katika miili yao na katika mikono yao kwa watu. Usione kwamba Mola atakapoona athari ya neema zake kwangu tu basi zikabaki kwako tu. Hizo athari za neema zako alizokupa Mola zipeleke kwa wengine pia, Mola aone athari ya neema zake kwako zimewafikia na wengine. Hii ndio Muislamu anatakiwa aishi namna hiyo. Muislamu si mchoyo, wala Muislamu anachokitoa hakiendi hasara. Anachokitoa anaweka kwenye hesabu yake ya akhira, bali anaweka kwa hesabu yake kuanzia duniani mpaka akhira. Kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka? Mfano tunakupa mdogo. Mtume anasema wagonjwa wenu watibuni, yani muwatibu kwa sadaka. Ushawahi kufikiria kuona mtu wangu ni mgonjwa bila hata yeye kujua, wacha mimi nimtolee sadaka, nimchinjie mathalan, nikapelekee wanaostahiki kupewa masakini, kwa nia Mwenyezi Mungu amponye mgonjwa wangu fulani, bila hata yeye kuwa na habari. Na Mtume ashasema kwamba wagonjwa wenu mkitaka kuwatibu, daraja ya kwanza muwatibu kwa sadaka. Kwa hiyo pale unapowaita watu nyumbani, mara nyingine ukasomewa Qur'an kwa mfano tu, ama dua, ukachinja, ukalisha masakini, ukatoa na mapesa, ukatoa vitu vingi kwa nia ya sadaka, Hiyo yaingia moja katika hadithi ya Mtume alipotwambia watibuni wagonjwa wenu kwa sadaka. Lakini watu hawakumbuki hilo. Kila mmoja anawaza mahesabu ya hospitali, kila mmoja anawaza mawazo ya kwenda kwa shekhe. Ndiyo, kwa shekhe ni kheri, pengine ikiwa utamwendea shekhe anayekusomea dua ni mzuri, lakini waza pia mawazo ya sadaka. Na sadaka haina kiwango. Unaweza ukapita mahali ukamwona mtu yuwaomba na ukaona kweli huyu hali yake ni mbaya, ukampa shilingi 100 tu, ukamfariji kwa siku hiyo, ukatia nia hii shilingi 100 Mwenyezi Mungu aniponyee mtu wangu fulani. Hiyo shilingi 100 itakuonyesha maajabu kwa mgonjwa wako ambaye umemkusudia. Ama hii shilingi 100 mimi natoa, ya Rabbi, mtu wangu asipatikane na maradhi. Si lazima utoe sadaka umtibu mtu aliyekuwa mgonjwa, bali unaweza ukatoa kabla hata magonjwa hayajafika, ukasema ya Rabbi, hii sadaka natoa, Mola asinionje na maradhi. Ya Rabbi, hii sadaka nampa huyu mtu wangu asionjwe na maradhi. Ya Rabbi, nampa huyu mtu wangu asipatikane na kadhaa na kadhaa. Hizo zote zinaenda kukava, zinaziba zile nafasi za wewe kupatikana na matatizo na nafasi ya kupatikana na shida na magonjwa na mengineyo mengi. Hebu tupanue mawazo yetu tunapofanya taa na tunapofanya sadaka. Usiangalie tu kwamba nataka thawabu peke yake. Mbali na thawabu, kuna mengi ambayo wewe unayaondosha ya maafa na madhara na kadhaa na kadhaa. Kuna bwana mmoja, kulitokea maafa ya wanyama kufa kwa wingi. Mara nyingine huja msimu ama upepo mbaya, mifugo ikawa wanakufa kwa wingi. Kuona wengi hubabaika, wakaona basi mimi nikimalizikiwa na mifugo sina tena maisha. Basi kuna mzee mmoja alionekana bukhair, yani yeye na ibada zake na shughuli zake za kawaida, hata hana stress. Watu wanashangaa, mbona wewe mifugo yako hupeleki watu wanakupeleka, ukakimbiza ukame, ukapeleka huku na huku wanakofanya watu? Akasema hapana, mimi sibabaishwi na maafa ya wanyama, kwa sababu Mola ashatwambia kwamba unapotoa zaka, ile zaka inasafisha mali, yasafisha na kuhifadhi mali kutokana na maradhi, kutokana na ukame, kutokana na magonjwa, kutokana na mambo mbalimbali. Sasa mimi kwa nini niingilie kazi ya Mungu? Nitawapeleka kwenye manyasi kweli, lakini sina babaiko, kwa sababu Mola ashatwambia unapotoa zaka mali yako yamehifadhika. Sasa mimi niingilie kazi ya Mungu ya kuhifadhi mali yangu kwa kujibabaisha kwa nini, na wakati nishamtekelezea Mola haki yake? Angalia, watu wanafanya jambo huku wakiwa na yakini kwa Mola kwamba Mwenyezi Mungu ahadi yake haipotei, atatimiza ahadi yake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume anaulizwa, huwaoni wale watu ambao wamebadilisha neema za Mola kwa kukufuru, kwa kukanusha, wakazitumia neema vibaya? Hawa waliletewa Mtume wakamkanusha, waliletewa risala ya rahmatul lil alamin wakaikanusha, waliletewa mtu ambaye anawatoa min adh-dhulumati ila an-nur wakamkataa. Tayib, wa ahallu qaumahum dara al-bawar, na wakawapeleka watu wao katika nyumba ya maangamivu. Ni makosa sana na ni jambo baya sana mtu kuwapoteza wenzake. Sasa hawa ni wale kufaru Quraish, walikataa kumwamini Mtume. Baada ya hapo pia walimtoa mji. Baada ya hapo tena wakamfuata, wataka kupigana naye. Baada ya hapo wengine wakitaka kurudi njiani kwa sababu ya msafara wao kusalimika, kama vile maelezo ya Badri, msafara ushasalimika, sasa sisi twende kwa Muhammad tukapigane naye kwa jambo gani? Wengine wakaanza kubadilisha lugha, lazima twende tukaonyeshe nguvu zetu, Muhammad atambue kwamba sisi tuna nguvu. Asijaribu tena wala asifikirie tena kusimama kwenye barabara kuzuia msafara wetu. Wakawapeleka watu wao katika nyumba ya maangamivu. Huko kuangamia ulimwenguni walimalizwa wengi, na baada ya hapo pia akhira watakuwa ni wenye kuingia motoni kwa sababu ya kupambana na mtume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Jahannama yaslaunaha, hayo nyumba ya mateso ni gani? Hiyo nyumba ya mateso ni gani? Mola anasema jahannama yaslaunaha, ni moto pale watakapoingia katika moto wa jahannam.
Wa bisa alqarar, na ni uovu ulioje wa makao kama hayo ya motoni. Yani hakuna makao mabaya zaidi ya makao ya motoni. Na tumeeleza nyuma katika aya tukaambiwa wataingizwa motoni na watakuwa wakipewa kinywaji cha usaa. Wanajaribu kunywa na kumeza, lakini haishuki, kile kinywaji hakishuki kwa sababu mtu hawezi kunywa usaa. Wanajaribu kumeza hivyo hivyo kwa sababu ya kiu waliokuwa nayo. Wakitaka maji, yughathu bima'in kalmuhli yashwi alwujuh. Mara nyingine wakiitisha maji wanaletewa maji ambayo wakikaribisha chombo kwenye uso, uso unachomeka wote, unaiva kwa sababu ya moto wa kile kinywaji watakachopewa, na ni kinywaji cha usaha. Na huku wamezungukwa na mauti wala hawafi. Maanake ni yani unateswa mateso ambayo unatamani kufa na hufi. Kufa polepole ni uchungu sana kuliko kufa mara moja. Jahannama yaslaunaha wa bisal qarar. Waja'alu lillahi andadan, haikutosha basi wakamjalia Mola, wakamfanyia Mola mashirika, yani washirika wake, wakawa kuna kina Lata wal Uzza wa Manata thalithata al-ukhra, wakatengeneza masanamu, wakachonga mawe, wakatengeneza. Hayo ndio yanayowafanya wawe karibu na Mola. Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Wanapokiulizwa, mbona nyinyi mmewaweka miungu wengi hawa? Wanasema sisi hatuabudu hii miungu, tumewaweka hii miungu ituweke karibu na Mola. Yule Mola muumba ndio tunataka tuwe karibu naye kupitia haya masanamu tuliojitengenezea ya Mungu. Huko ndio kuabudu, kwa sababu wewe ushamtengeneza Mungu wa kuchongwa na ukamuita ni Mungu. Huyu ni Mungu wa riziki, huyu ni Mungu wa mvua, huyu ni Mungu wa kuponya, huyu ni Mungu wa kadhaa na kadhaa. Tayari ni miungu hao, aliha. Waja'alu lillahi andada liyudhillu an sabilihi, ili wapoteze watu na njia ya Mola subhanahu wa ta'ala tulioeleza, ihdina sirata almustaqim. Njia ya Mola ni hiyo tu, na tunaikariri mara kwa mara kwenye swala, kila tunaposwali, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Na hii Suratul Fatiha tulielezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sura ina maajabu sana. Mwanadamu unapoenda kueleza haja yake, ukimsifu huwa ushamfurahisha, atafurahi. Mwanadamu akisifiwa hufurahi. Lakini angalia, Mola ametuwekea Suratul Fatiha, mwanzo umeanza na sifa ya Mungu, alhamdulillahi rabbil alamin, namshukuru Mola, Mola wa viumbe vyote, Arrahman Arrahim, mwenye huruma na sikitiko kwa wema peke yao, na mwenye huruma na sikitiko kesho akhira kwa wema peke yao, hapa duniani kwa wema na waovu, ama mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Maliki yaumiddin, mfalme wa siku ya Kiyama. Unamsifu Mola, baada ya kumsifu unamthibitishia mimi na kuabudu peke yako, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, na kwako peke yako ndio tunataka msaada. Baada ya hapo, kwa kuwa na kuabudu peke yako, ihdina sirata almustaqima, tuongoze katika njia iliyonyoka. Wewe kila siku unaomba kuongozwa na Mola katika njia iliyokuwa sawa. Baada ya kumsifu Mungu na kumlalamikia na kumbembeleza Mola subhanahu wa ta'ala, na Mola anasema angalieni mja wangu ananisifu. Unapoanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin, Mwenyezi Mungu anaambia malaika, huyu mja wangu ananisifu na ananibembeleza. Anaposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, anambia mja wangu huyu ameniabudu peke yangu na ananiabudu peke yangu, hajamshirikisha yoyote katika kuabudu. Kisha pale unaposema ihdina sirata almustaqim, niongoze katika njia iliyonyoka iliyo sawa, Mwenyezi Mungu anasema hilo uliloliomba nimekupa, hilo ulilolitaka nimekupa, nimekuongoza katika njia ya sawa. Sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, njia ya wale ambao uliwaneemesha. Ipi? Njia ya mitume.
Ma'a alladhina an'ama Allahu alayhim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Au ndio an'amta alayhim, njia ya mitume, mashahidi, watu wema, siddiqina, unaomba uwe katika njia ya hao. Ghairi al-maghdubi alaihim wala dhalin, sio njia ya waliokasirikiwa na waliopotea, Mayahudi na Manasara. Muislamu kila anaposwali anaomba Mwenyezi Mungu asimpeleke kwenye njia ya waliokasirikiwa na waliopotea ambao ni Mayahudi na Manasara, kwa sababu ghadhiba Allahu alaihim iko ndani ya Qur'ani, Mola amewakasirikia na hao wamepotea. Qur'ani ishatwambia. Yashangaza mtu anapowakimbilia wakati anapopatikana na shida kwenda kuombewa na mtu hata hasemi la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kwa tamaa ama labda kwa biashara, mtu akawa yajipeleka tu kwa babaiko, hakuna yaqini. Wajalu lillahi andadan liyudillu an sabili qul tamatta'u fa inna masirakum ila an-nar. Sasa Mtume anaambiwa waambie hao wastarehe na dunia yao, maisha machache na mafupi ya dunia, waendelee kustarehe. Tutawapa mali, tutawapa afya, tutawapa kila kitu, waendelee kustarehe, lakini muda mchache tu. Fa inna masirakum ila an-nar, waambie mwisho wenu ni motoni. Ishi ni mtakapoishi, mustarehe mtakapostarehe. Innamal hayatu dunya la'ibun wa lahu, ni maisha mafupi sana, maisha ya ulimwengu. Wenyewe wanasema ni kama kivuli, jua likichomoza kivuli limeanza huku, likiisha kutwa jua kivuli imeenda. Khalas, wewe ni kama kivuli, mimi na wewe sote ni vivuli tu. Na kama huamini basi wewe jitizame, ulipozaliwa ulikuwaje? Ulipokuwa kijana ulikuwaje? Ulipokuwa mtu mzima wa mwanzo mwanzo ulikuwaje? Sasa ulipokuwa mtu mzima mzee ukoje? Kisha baadaye ukawa hata kusimama huwezi, utakuwaje? Kisha baada ya hapo hata kulala pia huwezi, utalalishwa, utakuwaje? Ndio vile kivuli kinaenda hivyo, na ni maisha mafupi sana. Tayib, fa inna masirakum ila an-nar. Qul liibadi alladhina amanu. Sasa ikiwa mtume anazungumziwa kuhusu watu wabaya siku ya Kiyama na kwamba mwisho wao ni motoni na watakuwa ni kadhaa kadhaa kadhaa, wale waumini wanataka kusikia na wanataka kujua kama nyinyi hivi mlivyotaka kujua, sisi na sisi tutapelekwa wapi? Sote tunataka kujua ya Rabbi na sisi. Mwenyezi Mungu anatuambia, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul li ibadi alladhina amanu, sasa waambie wale waja wangu walioamini. Neema ya imani, yuqimu sala. Kabla sijawaambia mtaenda wapi, kwanza simamisheni swala. Waambie waja wangu walioniamini wasimamishe swala kwanza. Wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe katika tulio waruzuku. Kila mmoja ameruzukiwa chake, toa ulichoruzukiwa. Umeruzukiwa kuwa na roho safi, onyesha roho safi yako kwa wenzako. Umeruzukiwa kuwa na mali, onyesha mali yako kusaidia watu. Umeruzukiwa na hikma, toa hikma yako kupatanisha watu na kuwa karibu na watu na kuelekeza watu. Umeruzukiwa kila ulichoruzukiwa, tumia katika njia ya kunufaisha watu. Mtume anasema khairun nasi anfa'uhum linnas. Mtume anasema bora wa watu ni anayenufaisha zaidi watu. Nufaisha watu kwa ulichojaliwa. Tayeb, wayunfiqu mimma razaqnahum, na watoe kile ambacho tumewaruzuku, sirran wa alania, watoe kwa siri na watoe dhahiri, yani waziwazi na kwa siri. Kuna mahali utoaji unahitajika siri na kuna mahali utoaji unahitajika dhahiri, waziwazi. Ikiwa utoaji wako dhahiri utawasababishia na wengine wahamasike kutoa, basi toa dhahiri, wala haitoitwa ni ria, wala haitoitwa ni kibri. Ikiwa nia yako ni kuhamasisha watu watoe, toa chako, usiogope, wazi wazi, kwa sababu ulama wanatuambia kuacha kufanya taa kwa kuogopa ria ndio ria yenyewe. Ilikuwaje ukawaza kwamba mimi si afadhali nitoe kwa siri, nikitoa kwa dhahiri nitaonekana nafanya ria? Hiyo tayari ni ria kuzungumza hivyo.
Kwa hiyo usizungumze hivyo wewe, ikiwa umemkusudia Mola, toa dhahiran sirran wa alania, usifikirie mambo ya kando kando. Siri watu walikuwa wakitoa zaka au sadaka. Nikisema sadaka kwa mfano, kuna watu wanaliliwa na mji mzima siku ya kufa kwao. Hata utashangaa huyu mtu alikuwa pengine hatoki dukani kwake wala hata haonekani katika sehemu nyingi za watu, lakini mbona watu wote wamekuja kumswalia janaza? Mbona watu wote wanasema mashallah? Mbona watu wote wanamlilia? Yule mtu anakaa dukani, lakini mikono yake imeenea mji mzima. Anapiga simu, vipi hali yako? Pokea kitu hiki. Anafanya ukaguzi, kukagua watu, majirani, kila mtaa, nani anastahiki, nani alifiliwa na mume wake, ana watoto mayatima, nani ambaye ni mlemavu, nani mgonjwa, nani fulani. Yeye anawaendea tu, mikono yake siri kwa siri, wewe huoni. Na unajua shekhe, raha ya kutoa ni pale unapofikiria kwamba mimi nimetoa lillah subhanahu wa ta'ala. Watu hawajui, lakini Mwenyezi Mungu anajua. Kisha wewe angalia, kuna mtu alikuwa labda maisha yake taabu, umekuja kumtoa katika dhiki ya maisha bila watu kukujua wewe, ukaonekana wewe waishi maisha mazuri kwa kusaidiwa na wewe, ndio umesababisha aishi katika maisha mazuri. Utasikia raha vipi mwenzako aliyekuwa hata nguo ya kuvaa hana, sasa unamwona mashallah anakuja msikitini anaswali. Sio kwamba ukijisikia mimi nimemfanya hivyo. Sizungumzi masala ya riya, nazungumza ukimfariji mtu unajisikia raha kiasi gani. Ile raha haijaambiwa kuwa ni kibri wala riya, ni katika kushukuru neema ya Mola, nimemfariji mtu. Kisha wewe hebu fikiria hao uliowafariji, uliowapatia usaidizi, wangapi wanaoinua mikono yao kukuombea Mungu na wewe una habari? Sheikh, unaambiwa tenda mema ondoka. Zile dua zinafanya kazi hata wewe una habari. Kwa hiyo watu wanachuma akhira, watu wanatengeneza akhira kwa kufanya mambo hata hawataki kuonekana. Watu wema walikuwa zamani wakitoa sadaka zao alfajiri. Vipi alfajiri? Mtu anamtuma mtumishi wake ama anatoka yeye mwenyewe amejifunika uso, anatembea na pochi pochi zake za dhahabu. Zamani watu walikuwa wakitoa kwenye aukia zile zinafungwa fungwa kama nguo hivi, kitambara, ndani kuna pesa. Mtu anatayarisha kama 10 ama 20, anajitia kwenye nguo zake, anatembea nazo. Kabla salati alfajr, anapita nyumba ya fakir fulani, anamwekea mlangoni hapo. Akifungua mlango, kile kipochi kinaanguka ndani. Milango sifunguliwa ndani, sasa imewekwa karibu na mlango, ukifungua tu kipochi kinaanguka ndani. Watu 20 alfajiri, kabla alfajiri, sadaka ishawafikia bila kujulikana hii sadaka nimepewa na nani. Na wengine walikuwa wakiandika ndani kikaratasi, la tasal innahu rizqun saqahu Allahu ilaik, usiulize wala usibabaike kusema labda ni mali ya watu imepotea. Ni riziki Mungu amekufikishia, tumekufikishia, usiulize nani amekufikishia. Rafiki yangu moja siku moja aliniuliza, ustadhi, hebu nipe mfano moja wa sadaka ya siri ya watu kutojua. Nikamwambia kwa ulimwengu wa sasa, mbali na zile za zamani, kwa ulimwengu wa sasa, wewe nunua viatu vipya, nenda msikitini siku ya Ijumaa, weka nyuma ya mlango tu, kisha uswali. Ukitoka viatu vyako viko ama haviko? Haviko, sio? Yule aliyeiba amefikiria ameiba, hakujua kama wewe ulinunua kusudi kuweka pale, wacha yule mwizi achukue kwa nia, mimi nimemwekea sadaka, bila yeye kujua kama ni sadaka. Nani aliwahi fikiria hivi? Tunakuwa wakali sana kuteta kuwa umeibiwa kiasi. Pengine huyo aliyeibiwa yeye mwenyewe alikuwa anajua mimi hii leo sirudi nayo, nishatia nia hii sadaka yangu leo. Tena ukitaka kuibiwa, ficha viatu ndio utaibiwa. Usipoficha huibiwi, kwa sababu watu wote wanaona. Kwa hivyo katika jumla ya sadaka ya siri siku hizi, wewe usijisumbue, nunua kitu kipya, nenda msikitini, weka nyuma ya mlango, ukijua kwamba mimi na viatu vingine vangu nishavibeba kwenye mfuko, Hizo nishatoa sadaka, najua itapata mstiri mwenye kustiri. Lakini huyo mstiri, ingawa yeye anafanya kuwa ni wizi, anatakiwa asiwe mwizi, lakini sasa hakuja kusema tumfanyeje, wacha tumwekee achukue tu, iwe ni sadaka yako ya siri. Lakini zamani watu walikuwa wakiweka pesa na dhahabu na fedha kwenye milango ya mafukara, mara nyingine wakiweka karatasi ndani, kwa sababu wanajua hata mafukara wa zamani walikuwa ni wacha Mungu, kitu kama si chao hawakichukui. Wataanza kutangaza na kuhangaika msikitini kutangaza. Sasa ushawawekea vikaratasi vidogo ndani, hii nimekukusudia wewe, ni chako wewe, chukua, wala usitangaze wala usijue nani amekuwekea, basi niombee tu Mungu. Kuna watu shekhe walikuwa wanalisha watu masakini bila hata maskini kujua nani amemlisha. Ndio Mtume anasema mmoja katika watakaopata kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama ni yule ambaye mkono wake wa kushoto haujui kilichotolewa na mkono wa kulia. Hebu jipatie tafsiri ya maana hiyo. Mkono wako wa kulia utoe, wa kushoto haujui, hauna habari. Maanake ni kwamba wewe umetoa, hutaki kujua hizi pesa mimi si zangu, ni riziki ya huyu nimempa. Wako watu kama hao. Mara nyingine hata ukampigia simu kumshukuru, anawacha kusudi simu yako asishike, kwa sababu anakimbia kushukuriwa. La nuridu minkum innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Wala si kiburi kwamba asipokushikia simu kwamba labda anajionyesha yeye ni mtu wa ikhlasi sana. Anakimbia ili isiingiliwe katika sadaka yake, isiingiliwe na uchafu wa moyoni wa kutamani kuona mashallah fulani amehisi sadaka yangu. Mungu amehisi sirran wa alania, watu wanatoa kwa siri na kwa dhahiri. Dhahiri watu walitoa. Sayyidina Uthman bin Affan, Mtume alisema nani atapeleka jeshi la Waislamu ambalo hawana pesa ya kuendea kwenye jihadi, hawana chakula, hawana chochote. Ilikuwa makafiri washajipanga kuwapiga Waislamu. Basi kila mmoja anaangalia nani atakayetoa pesa zake. Sayyidina Uthman alikuwa ni tajiri sana, na alikuwa msafara wake unatoka Sham kuja Maka, kuja Madina. Basi watu walimwendea kutaka kununua, kwa sababu siku hiyo kulikuwa na ukame na hakuna chakula. Watu wanamwendea kwa kununua chakula kwa Sayyidina Uthman kwa faida mara mbili. Bwana, mimi niko tayari uniuzie kwa faida mara mbili, niko tayari kununua. Sayyidina Uthman anasema hapana, mimi nimeagana na yule atakayenipa mara 10. Watu wanajiuliza ni tajiri yupi aliyemwahidi Sayyidina Uthman kwamba atanunua mali yake kwa faida mara 10, kwa 10%. Watu wanashangaa, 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 wanasubiri huyo tajiri ajitokeze. Kumbe Sayyidina Uthman ashapanga ngamia wake wote hao wenye mizigo kwa kumsikia Mtume kwamba nani atakayewezesha jeshi la Kiislamu lipate uwezo wa kwenda kwenye safari ya jihad. Sayyidina Uthman alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, mali yote haya unayoona kwenye ngamia wangu wote hao nimetoa kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ya kutaka 1 kwa 10. Nimepata matajiri 1 kwa 2, 1 kwa 3, lakini kwa Mungu mimi nataka 1 kwa 10 thawabu. Sayyidina Uthman, Mtume akamwambia Uthmani, hatodhuriwa na chochote baada ya leo. Kwisha, yani wewe hudhuriwi na kitu baada ya leo, wa peponi tu, wewe nenda zako peponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie kila la kheri. Tutatosheka na maelezo haya, na leo inshallah nafasi yetu ya pili, alafu Said Abubakar ataendelea kwa sababu mwenzetu pia leo ana shughuli zingine za da'wa kwingine. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.